Bi mkubwa? Unamchukuliaje bi mkubwa? Unacheki baridi? Unachukulia poa? Eh? Kwa hiyo bi mkubwa unamchukulia baridi. Bi mkubwa unajua anaumwa. Bi mkubwa ana pressure. Unajua bi mkubwa magonjwa yake. Unajua ana kisukari eh? Unajua ana mambo mengi. Unajua anaumwa. Hapo wewe unalala unanyoka, bi mkubwa anapiga kazi. Huu ndo punda humu ndani, alafu sisi tunakula tu tunazurura tunawasha. Wewe umeona ulivyonenepa mashavu madodo hapo yametoka kwa nani? Si bi mkubwa? Aha, kwa hiyo bi mkubwa shamu ndo punda wako gereji unajua. Eh? Wewe unamwachaje bi mkubwa kazi? Eh? Usilie unaniangalia jicho moja kata ya Mchina babu. Sasa sikiliza bi mkubwa. Oe, kwa hiyo usimkumbatie bi mkubwa wangu. Wewe ulikuwa unampenda usi unamkumbatia nini? Sasa ungemsaidia kufua. Eh? Oya bi mkubwa, sikiliza sasa. Hii kama kesi haina mahakama ya mwanzo wala haina mahakama ya mwisho, sio Bagamoyo. Hii kesi namaliza mwenyewe. Bi mkubwa taratibu, wewe unauma. Tatua taratibu ndani. Tatua taratibu. Sogea. Una taratibu ndani. Alafu niachie. Chukua siti. Chukua siti hiyo. Mtu akitoka unachukua siti. Unaona hizi nguo hizi? Nakupa dakika 10. Nitapata uchizi sasa hivi, nitatoka na rungu nitakupaganya kichwa chako hiki. Dakika 10. Unaleta uchizi baba? Unaleta uchizi? Unaleta uchizi? Unaleta uchizi? Unaleta uchizi? Kazi zako hizi. Mwanangu, dakika 10 tu chapu haraka unasikia? Oya. Filimba urembe mwanangu fast up. Ukimaliza kuna vyombo vimejaa. Alafu sasa nakupa taarifa ya habari leo sikiliza. Ukimaliza kufua kuna vyombo. Ukimaliza vyombo, toa masofa yote hapo ndani unayafua. Ukimaliza kufua masofa, toa godoro fua. Ukimaliza upige deki. Unaelewa? Leo unapangusa na buibui ndani huko zote kila kitu unajua. Eh.
Wakati unafika. Mara ya kwanza mimi kuanza kukuona, si ndio bana? Iliyokuwa hivyo ndio mwanzo kuwa hivyo. Ulikuja na sura ya Kinyarwanda fulani hivi kama Mnyarwanda, unaona bana, kama Mnyarwanda fulani hivi kwa mbali. Ukaenda ukaenda sura mara ikaja kwenye uchaga chaga fulani hivi. Na kajino kako kamoja ka hapa kama kamebeba na jino lingine. Umeona bana, sasa hivi tunakuelekea sasa tunaenda kwenye uwingu. Kwa mbali kama Priyanka Chopra.
Bana, naomba osha vyombo haraka uondoke. Maana kaka Dole Gumba sasa hivi anakuja, usinitafutie matatizo.
Yaani soma nikuona wewe unanivuruga tu hapo tu. Yaani unanichefua kishenzi ukiongea habari za Dole Gumba. Kwani Dole Gumba ni nani kwa mfano? Kama mimi nimuogope kama nani? Yeye unavyomuogopa wewe hapo ndani anavyochachafa chachafa na mimi kama ndo atanifanya kama hivi.
Eh? Hivi unamjua Kadole Gumba wewe? Ama unamsikia tu?
Yaani Dole Gumba, Dole Gumba, ndio unanichana Dole Gumba. Mimi kama ndo unavyoona napita barabarani, mimi huyu ni mwili tu. Unaona bana, mimi hapo ukinipima na kilo 120 huwezi kuamini. Lakini ukiangalia kwa barabara, kama ndo mwepesi, kama mimi sio mwepesi kihivyo unajua. Alafu mimi nimelepa ndani kwa ndani Dole Gumba, mimi simuogopi chochote, simwandafi. Yaani hata hapa akija baridi baridi tu fresh, wewe mwambie Kamondo yuko hapa basi.
Yaani bamsenga, yaani bamsenga, yaani bamsenga yaani oya, hii kunizingua mimi ndio chizi kabisa kwa kiasi ambayo sasa mtamsenga hata kuniambia kitu.
Wewe.
Mtamsenga analeta dharau. Unamtishia Tanga kobeo, si Tanga ngombeo. Tanga ngombeo ndo kitu gani? Sasa mimi naenda kujua nafanyaje. Bamsenga anakuletea kiki kama hizi. Anachukulia baridi, anachukulia tiketi. Shosho, baridi. Sasa namuonyesha kama huwa msuli anajua mchawi, sisi kwetu tumechanja mpaka mboni za macho. Nakuja kumuonyesha show. Mzee kama wewe anakuja kukuletea nini? Na mfilimba atafurahi. Eh. Sasa kama wanaye si Mwajuma, si Mshenga, si nani, ndio nje nione kama mtu anaweza kunifilimba kaniona. Namuonyesha show. Wewe wewe. Wewe. Unachukulia baridi wewe. Mimi mwambie kwa pesa yangu mapema tu. Asa pesa yangu kama mimi nafaaje? Wewe una akili kweli wewe?
Nisamehe, sitarudia tena, mimi niko na kazi. Sitarudia tena, hata saizi ukinipa nafua, nipe tu nguo zingine ndani. Naomba nisamehe.
Nitakutia bichwa sasa hivi utapata uti wa mgongo wewe, nitauvunja sasa hivi.
Kaka, naomba nisamehe, mimi sitarudia tena, kanga hajanipa vyombo nikaoshe.
Ah, wewe tula tula.
Sitarudia tena.
Kwa hiyo kuosha mimi nivae vyombo, si ndio ulivyoosha? Mimi nakwambia ulifulia pensi yangu, naambia uliosha vyombo. Wewe mimi ningevaa vyombo au nini?
Kaka, naomba
Aha, kwa hiyo unataka nguo mimi. Sasa ngoja ukanipigie. Wewe.
Tulia. Sasa nakwambiaje? Sasa hiyo ndio show kali. Wewe unaweza kuvaa nguo mbichi. Kaa nayo hiyo. Chizi wewe.
Unajua Siwema, wewe mimi kila siku nakuangaliaga tu unavyonichukulia poa. Acha nikuonyeshe kwamba Kamondo mimi sio mtu wa masiara masiara. Wewe unanidharau. Kwa hiyo nikuonyeshe kwamba sasa dharau zako leo zifike mwisho. Nataka zifanyeje? Nataka zifike mwisho. Apiga makofi. Piga makofi. Sekunde, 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 sekunde.
Sekunde, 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 sekunde.
Sekunde, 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 ngoja tu. Sekunde.
Sekunde, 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 sekunde.
Sekunde, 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 sekunde. Tunaambia kuja babu. Sisi watu wa kawaida. Yaani niko vizuri kila sehemu, niko vizuri sekta zote mama. Wewe unachukulia mimi poa babu eh?
Hey.
Hatari.
Jamani, mimi sitaki kucheka.
Mimi sio poa, si wewe. Sio ni dharau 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 zako zitakuponza siku moja.
Ila tuachane nayo.
Eh?
Ila kukatika unaweza, lakini baki ya sioni. Hata sikusifii sana. Zile mbio za asubuhi baba.
Sasa kwenye unaga tobo.
Yaani ulichomoka kama mshale. Mara ya mwisho zile mbio kuzikuta mimi kwenye TV kwenye mashindano ya marathon.
Marathoni. Mbona bana, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yale mashindano, katika yale mashindano yale, mimi nakwambia kila sekta mimi nipo vizuri. Yale mashindano yale mimi nilikuwepo kwenye yale mashindano. Na kama uliangalia vizuri, kama ulisikia kama ndo ndio mimi hapa nilishika nafasi ya kwanza. Alafu akaja Philip Kilbert Bai akashika nafasi ya pili. Eh?
Uongo, acha uongo. Nani akutoka kwenye mashindano wewe mwenye poka namba 3 mwenye ka uchochoro?
Mama yangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi kucheza nacheza kama nilivyokuwa kuonyesha vitu hapa. Umeona vitu hivi, mimi sifai. Kwenye kuimba ndio usiseme kabisa.
Basi tuache kwanza na
Kukimbia ndio sekta zangu.
Siwema, kalete kijiko kile kidogo cha sukari, kile kidogo kile anachonyeshea dawa watoto wachanga kile, kakilete
Siwezi hapa.
hicho kijiko. Kuanzia leo mwanangu Siwema, hicho ndo saizi yako utakacholia chakula, maana kila kuangalia muda wote huu hata sipati jibu. Mwanangu wewe ni mtoto wa kike ujue. Mwanangu unakula kama mtoto wa kiume, jiko lile utafikiri unakula na chepe eh? Una wasiwasi kaeka mtindo mmoja kaa pa mabula eh? Nina maana kukwambia hivyo mwanangu, wewe ni mtoto wa kike. Kesho na kesho kutwa tutasafiri, tutaenda ugenini, utaona yule mama mwanae kamlea vipi. Huko kwao walikuwa hawalimi au vyakula hawavijui. Kwa hiyo mwanangu, nakuomba tutakapokuwa tumeenda, hicho kijiko sikisahau kwenye mkoba, na ikiwezekana pia siku ya safari, tunalia safari kesho, ambie shangazi, kijiko changu hiki niwekee kwenye mkoba wako, sije nikakisahau. Sawa? Hata kama tukila ugali vitonge vyako vunje vidogo dogo, mwenyewe mboga unachovya kwa mbali mbali, sio mboga unakomba unakomba, itaonekana mimi sijakulea malezi mazuri. Kukuambia hivyo sio kwamba mwanangu nakususa au sikupendi, nakupenda sana. Nataka mwanangu uwe na tabia nzuri.
Sawa mwanangu? Haya. Umeshiba? Hata kama ungekuwa hujashiba, yaani ingekuwa kama ni ugali, ningekwambia kaa tu ule mwanzo mwisho na matonge tungegawana. Lakini kwa vile wali cha mtume, nenda salama mwanangu. Kapumzike, ikiwezekana kalale kabisa.
Super. Vipi babu, mbona umelala? Kijiwe chote kimelala? Una maajabu?
Blaza, sina uchawi, sielewi.
Aji sachi bwana, changamsha bwali babu, sisi tumesinzia huko.
Sina mazingira, miduruku blaza.
Oya.
Oa blaza.
Kunguru mweupe vipi?
Babu leo ndo kali. No mia.
Hata nyanga una babu nini wewe?
Wapi? Hamna. Mazingira leo amekaa ovyo bro.
Tunafanyaje sana? Na kila mtu hapa kainamisha kichwa utafikiri atunga sala, alafu mwisho wa siku sisi tunalala.
Wabizi sielewi mwanangu dogo. Sina jambo.
Kwa hiyo hakuna mtu mwenye mazingira, tunalala huyu.
Sielewi na hapa midocho na sielewi.
Hakuna blaza.
Kwa hiyo kijiwe hiki bosi mmo.
No.
Kwa hiyo mimi ndo mshani mjaji wa mimi, muda wote mimi najisearch tu, muda wote najisearch tunaishi, si ndio?
Hamna. Hamna bro.
Mazingira hajakaa.
Baridi.
Mazingira hajakaa sawa bro.
Ukubwa jalala mwanangu, mimi nakubali.
Mimi nakubali. Mimi nakuelewa sana.
Unajua mkubwa pangu, mimi nagomboa kijiwe babu.
Sawa.
Baridi, bado.
Mimi nagomboa kijiwe babu. Mimi nagomboa kijiwe. Naona kazi.
Naelewa.
Bado
Jambo hilo babu hii.
Wenyewe.
Oya. Oya.
Poa.
Baby, wewe mbona unaita uchawi? Kwa hiyo unataka kuna nini?
Babu mimi nimekuomba mazingira ya buku monile wakati naingia hapa. Umeona? Kumbe una kifaru umekitia kwenye kidocho.
Hi?
Nikwambia unizingatie buku umenipinga. Sasa kumbe una kifaru babu.
Oya babu, unajua mimi nimeisarandia wapi?
Ah.
Unajua nimeipata wapi na kuuliza sio unaguna babu? Oh, utakuja kulaumu faida siku nyingine. Unaona wanangu eh?
anaongea
Unaona analeta uchizi,
Sio kweli.
blaza.
analeta uchawi.
Mzee.
Sio kweli.
Oya.
Kweli.
Mimi kitu nilichokifanya kibaya.
Sio kibaya, mstari ya sama na.
Mimi sina akili. Sijaazimua wanangu.
Mnazimua, mnaishi, mnawaka.
Hatujaishi, siendi mbinguni.
Unaenda mbinguni bila kupigwa.
Naenda.
Hi? Oya sikiliza dogo janja, wewe wakati unakuja monie pale kuja kuniomba mazingira ya buku, mimi nilikuwa sina kitu.
Mbinguni unaenda bila kupingwa mwana.
Lakini mwenyewe nimekaa nyumbani nikawaza, tula. Nimekaa nyumbani nikawaza. Unasikia? Bwana, familia yangu inaishi vipi?
Ungeniruhusu.
Nikienda kwenye familia yangu tunaishije? Najua wanangu wote mtakuwa mmelala kama nilivyowauliza, kila mtu kachalala babu hana kitu.
Kachala.
Mimi nikaingia kwenye pochi ya bi mkubwa.
Ah, sawa.
Nya. Nakata utepe pale nafungua nakuta kifaru kalala kama alivyolala babu. Nikasema huyu kifaru kalala na familia yangu nyumbani si imelala. Sasa mimi namchukua huyu kifaru namuamsha. Alafu niende kwenye familia yangu tukaamshe sisi vile vile. Sasa unalalamikia nini mwanangu? Au sijafanya jambo la akili?
Jambo la akili
Ungenipanga.
Eh?
hilo, jambo la akili.
Oh babu, oya. Tunawasha mwanangu. Ikibaki change wewe utalima buku lako. Wewe unasemaje? Mungu anaamsha akili. Sasa sikiliza dogo.
Nakuelewa bro.
Hii hela unajua eh?
Naelewa. Faru huyo.
Eh babu. Sasa fanya hivi babu. Hapa hatuna cha kupoteza kwa sababu tunalipa faida.
Changamka tunawaka.
Tunakomoa.
Wa,
Changamka
Oya.
lazima
tunawaka.
Kafate kama zilivyo babu, fungu kwa fungu, 10 kwa 10.
tusmoke hapa.
Au si?
Teleza.
Shangazi, anti,
Haya.
mimi nilikuwa nakukumbusha kwa swala la shule.
Aliyekusomesha darasa la kwanza mpaka la saba ni nani?
Ni wewe anti.
Anayetakiwa akupeleke tena sekondari mpaka huko vyuo vikuu ni nani?
Ni wewe.
Ni wewe. Sasa unajua kwa sababu gani mimi sikupeleki wewe? Ni ule wizi wako. Mtoto mwizi kama nini sijapata kuona. Eh? Ile 5,000 yangu Nimeweka pale juu ya friji jana, umeenda umeidokoa.
Anti, unanisingizia, mimi sijawahi kuiba.
Siwema, unasema hujaiba. Wewe kwa nini mtoto wewe umekuwa mwizi umeharibika namna hii?
Mimi sijaiba anti, na wala sina tabia hiyo.
Unakumbuka juzi kwa birthday yako umefanya nini?
Sijafanya kitu.
Umekwenda ukachukua ile keki yote ukailambalamba kama paka mwenye njaa vile. Kwa nini mtoto akuwa na tabia mbaya kama hii?
Sio mimi anti, labda akija kaka Dole Gumba muulize. Mimi sijaiba anti, na wala sina tabia hiyo.
Nimuulize. Tena ukome kabisa mambo ya kumsingizia mwanangu hizi. Mwanangu hana tabia hiyo hata siku moja, tangu ni mzazi sijawahi kusikia na mchezo kama huu. Wewe uliyekuja ndio mwenye tabia hiyo tangu uje. Mimi nilikuwa navumilia tu, labda yule mgeni wa jana, labda wa juzi, labda yule kijana aliyekuja, kumbe wewe ndio mwenye mkono humu ndani. Sasa nikwambie, swala la shule nimekataa.
Anti,
Utalisikia kwenye bomba, hakuna kusoma tena hapa.
shangazi, mimi naomba nisamehe, lakini bado nahitaji kuendelea na masomo.
Pesa zangu ni bora nikamsomeshe mwanangu Dole Gumba kuliko wewe. Nishakwambia utaenda kijijini huko kwa babako, si mamako, si nani, wataenda kusomesha wenyewe. Mimi kwangu kwanza, kuanzia sasa hivi muda wote utaenda kwenu kijijini. Shule ndo basi. Sipati shida tena na wewe ya kuhangaika tena na wewe.
Anti, naomba unisamehe.
Usililie mimi.
Mimi sijaiba, labda akija kaka Dole Gumba muulize.
Nikusamehe? Yaani sitaka nikusamehe hata siku moja. Mtoto mwizi kama nini, fisadi kama nini.
Mimi naomba unisamehe anti, sijawahi kuiba.
Siwezi kukusamehe, nishakwambia mambo ya shule hakuna. Na huyo Dole Gumba unayemsingizia kama yeye mwizi, akija nitamwambia.
Lakini naomba usiibe kabisa.
Mkubwa. Vipi Bimseto?
Si huyu kijana, huyu binti huyu, yani ana mambo ya ajabu ajabu najua. Huyu sio unajua kabadilika kabisa sasa hivi. Humu ndani huwezi ukaweka pesa ikasalimika. Huwezi, si juzi nimemnunulia keki ya kumfanyia birthday yake. Kaenda kaikomba kaila kama ugali. Sijawahi kuona mtoto wa kijiji, mtoto wa ajabu ajabu kama huyu. Kuna ile niliweka juu ya friji shilingi 5,000. Niliweka pamoja na ile keki yake birthday. Keki kairamba, kailamba, kaila ovyo ovyo na vidole. Kaona hata hicho kitu kinachelewa. Na hela kaichukua yeye. Sasa hivi ananiambia kaka Dole Gumba ndo kachukua. Kaa kusingizia wewe ndio mwizi.
Oya. Bi mkubwa mimi nimeiba 5,000.
Anavyosema yeye. Mimi sijakuona tabia hiyo hata siku moja, lakini sio nasema wewe ndio hicho.
Oya, unachangamsha genge. Unachangamsha genge. Unachangamsha genge.
Mwangalie mwizi mkubwa wewe.
Mimi nimeiba 5,000, mimi mwizi. Bi mkubwa tangia ukae na mimi umeishi na mimi nishakufanya miesho kama hiyo.
Hiki ndio kijiti hiki.
Mimi sijachukua.
Mwangalie kilivyokonda kama paka.
Unamwambia bi mkubwa mimi mwizi.
Mimi sijaiba.
Mimi nimeiba, nimemwambia bi mkubwa mimi.
Sijaiba mimi.
Mimi mwizi babu. Oya, baridi.
Nisamehe.
Mimi mwizi. Okay. Kwa hiyo kama mimi sio mwizi, si ndio? Kwa hiyo bi mkubwa ndo kachukua hiyo hela. Bi mkubwa ndo mwizi humu ndani.
Mwizi yeye hapo, mimi nitaiba hela mimi nitakulie.
Eh? Eh? Sasa hela na nani? Hela na nani?
Ngoja nisingizia tu.
Oya, oya, oya. Unamwambia bi mkubwa? Unamwambia bi mkubwa? Nakwambia mtoto bi mkubwa yuko wapi?
Kachukua wewe.
Nitakuzingua! Nitakuzingua. Unamwambia bi mkubwa?
Huyu mtoto ni mwizi huyu.
Unamwambia bi mkubwa?
Wewe bwana.
Tulia, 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 tulia. Unaiba hapo unalia lia nini? Mtoto bi mkubwa yuko wapi?
Chukua mimi.
Kachukua nani?
Naomba nisamehe.
Kwa bi mkubwa mwizi. Bi mkubwa ndo mwizi.
Siongee, toka hapa.
Bi mkubwa ndo mwizi eh? Bi mkubwa ndo mwizi. Bi mkubwa ndo mwizi eh? Bi mkubwa ndo mwizi. Bi mkubwa ndo mwizi. Oh, njoo sasa kuonyesha. Njoo, njoo. Hatuko. Nakuonyesha njoo. Eh? Oya, tulia, oya, oya, tulia, oya, tulia hapo. Tulia bwana. Oya, sikia, sikilizie. Mimi ndo najua kuishi na wezi ni kama nyinyi kishenzi.
Sijaiba mimi.
Tulia, sikilizia ndio.
Kakake naomba nisamehe, mimi sijaiba. Kakake naomba nisamehe mimi.
Oya, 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 oya. Wewe umechukua 5,000. Kama umetupia soda umekunywa juisi, nataka ukae juani hapo mpaka hizo juisi zikaukie kwenye mwili. Eh, sio chukua baridi.
Shangazi, naomba nisamehe mimi.
Eh? Wewe chukulia mwizi. Sasa wewe unakuwa kama makopa unakauka. Unaleta uchizi. Unaleta uchizi mwanangu. Sasa tula hapo sikilizia habari za mjoni.
Naomba nisaidie mimi. Shangazi, naomba nisaidie. Anti, naomba nisaidie. Anti, naomba nisaidie mimi. Kaka nisamehe, mimi sirudii tena. Sijaiba mimi, naomba nisamehe. Sina tabia hiyo.
Oya, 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 hi, oya, he, oya, hi, oya, hi, oya. Unapiga miluzi, unapiga kelele. Unanitia watu, unanichezea wananchi. Wakati wachukua 5,000 walikuwa hapo nani? Sasa je, nataka ulie utulie kwanza, utule hapo. Hapo mwizi unatoaje machozi?
Oya, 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 hii. Kumbe ndo umeiba naye. Oya, tulia, tulia. Oya. Nitakutoa koromeo. Oya, Kamondo, nitakutoa koromeo, unanijua. Usinipe kichacha hapo, mimi binadamu ujue. Hii, oya, oya, tulia. Oya. Oya. Oya, oya. Kumbe unaiba na huyu. Unampa maji mwizi na chakula. Kumbe wewe mwizi. Oya, tulia. Oya, oya. Wanakunikimbia, wanakuchimba, wanakuchimba. Kumbe hela umeiba afu unamuonga jamaa yako. Unamuonga bwana wako. Unamuonga bwana wako. Oya, sikiza kama ni mwanangu. Tulia. Tulia, tulia hivyo hivyo. Tulia. Tulia na kuonyesha somo. Kama unaweza kimbia, kama unaweza kimbia kitaa hii. Tulia nikwambie tulia. Oya, oya, nakutoa nyongo babu. Sina vitafuno asubuhi. Oya, kula zako na. Kula zako na. Oya, oya, nitakutoa utoto. Oya, oya. Nitakutoa ubongo Kamondo.
Sasa mimi nilikuwa nampa maji.
Nitakupasua.
Mimi nilikuwa nampa maji tu.
Unampa maji wewe Yesu. Oya, sasa kama kuna namba humu ndani au sehemu yoyote mtu anaweza kutoa hapo juani, mimi nataka nione kwamba kuna mayai mangapi huku ndani. Baridi na umsosi naenda kutegea panya.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam, vipi hali?
Salama za hapa.
Salama.
Mama, nimekuja hapa, nilienda zangu mjini. Nimerudi hapa nimekuta kazi zangu zote ziko hapo, kila kitu nilichomwachia mwanangu kipo. Namuuliza nini sababu, anasema mimi nilipewa adhabu na dole gumba, niliwekwa juani pale. Kisa kaja huku kamkuta binti yako ana matatizo, kenda pale hakujua anamsaidia, naye akaunganishwa kwenye tukio akafungwa juani. Hivi mama, ni haki kweli mtu kumfunga juani toka kulivyokucha mpaka saa hizo mlizomuweka? We mama pia uko hapa hapa, angekuwa ni mwanao anafungwa pale juani ungeridhika kweli kabisa? Ni ubinadamu huo mama? Mi sijapenda hata kidogo. Mi humu ndani sikai bure, humu ndani nakulipa kila kitu pango na wala tunaishi nawe kama mama yangu. Leo kwa nini umenifanyia mwanangu vile? Yule si mjukuu wako wewe wa kumfanyia mambo kama yale, au wa kumruhusu wewe mwanao dole gumba yeye kujifanya mtemi wa eneo hili, kila mtu anamuonea yeye. Mi sijapenda kabisa hiyo tabia, sijapenda hata mama.
Aha. Kwa hiyo hapo umekuja kama polisi au mahakamani? Mwanao kakuta Siwema anapewa adhabu, kapewa adhabu na kakake Dole Gumba kwa mambo yake aliyoyafanya humu ndani. Yeye akaenda msaidia kumpa chakula, kumpa maji. Kwa hiyo yeye alimfunga, alimuona kwamba yeye hampendi Siwema, anampenda sana Siwema kwa sababu ndugu yake. Alichokifanya Siwema wewe unakijua, alichokifanya Siwema mwanao anakijua. Moja kwa moja kaona ngoja niende kwa Bimseto nikamuulize. Alichokifanya mwanao sio kitu chema. Wamkuta mtu kafungwa juani na mimi niko hapa hapa kaniona. Sasa hujaniuliza bibi, mbona Siwema kafungwa, kafungiwa nini? Si ningemjibu. Yeye huko akaenda akachukua chakula, si mmeacha viporo vyenu ndani, si mmeacha kitu gani, si kenda hoteli, si wapi. Anavyoiba Siwema ina maana yeye anafurahi sana humu ndani kuniibia pesa zangu. Unajua Siwema kila siku ni mwizi, ananiibia pesa. Kila siku ananiibia pesa, mimi nalalamika. Kwa hiyo alichokifanya nani hii Dole Gumba hakufanya kitu kibaya, afanya kitu ambacho ni cha adhabu cha kumwadhibu ndugu yake. Sasa mwanao kama yeye hodari, kwani asingeenda huko mapolisi mahakamani akawasaidia wenye matatizo? Sasa ndio ashamkuta.
Kama ni hivyo basi sawa, tutaona.
Mimi hata wasiwasi sina tafa bibi, siku nyingine usirudie mambo kama haya.
Kama huyo dole gumba pia ni mhukumu mzuri, tutaoneshana mwaka huu.
Na mimi wala sina wasiwasi kwa juu ya hilo.
Japo nyumba yako mama, lakini hutanitesea mwanangu kiasi hicho.
Sheria zipo babu. Mwanangu alikampa adhabu mdogo wake.
Kuna mwizi anayeuliwa, kuna mwizi anayepigwa.
Hakuwa nimemkuta kafa yule.
Hakupigwa, lakini kwa nini mmempa adhabu?
Kapewa adhabu
We mahakama mama, we polisi.
kama mwanao hodari angeenda magereza kule akawakomboe wenye makosa kule.
Basi sawa, tutaona.
Tutaonyeshana, sio tutaona.
Lala hapa chini. Wewe umenisababishia matatizo. Geuka, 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 nitakupiga mpaka machoni. Wewe umetoa chakula humu ndani umempa Siwema. Mimi chakula natafuta, nahangaika naenda mjini, wewe unatoa chakula unagawa. Kazi zote ndani hujafua, vyombo vile pale hujaosha. Umenisababishia mpaka nimegombana na chakula ulichompa Siwema kile. Kuanzia leo ilikuwa ndio bajeti yako mpaka mwakani. Kwa hiyo utakula kwa kila Siwema na shangazi yake. Geuka.
Nyanyuka ukaoshe vyombo, nyanyuka upesi. Usiniangalie machoni. Usiniangalie tena, usiniangalie. Na naenda mjini, nikirudi nisikute kazi hata moja. Wewe umemaliza kila kitu. Mjini.
Ukitumiwa nauli utakuja, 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 ukitumiwa nauli utakuja. Oya kidogo dogo kidogo, weka tena kidogo dogo kidogo, weka mama kidogo dogo kidogo, nipe basi kidogo dogo kidogo. Twende sasa, kamtafute, kamtafute tena, kamtafuta kuponza, kamtafute tena, kamtafute, kamtafute mama, kamtafuta kuponza, kamtafute tena. Sio kwa hapa, sio kwa huku, sio kwa hapa, sio kwa huku, sio kwa hapa, sio kwa huku, sio kwa hapa, sio kwa huku. Kidogo zungusha tena sijaona, kidogo zungusha tena sijaona, kidogo we mwagarazi sijaona, kidogo zungusha tena sijaona, kidogo zungusha tena we mama, kidogo zungusha tena sijaona, mwagarazi kidogo dogo kidogo dogo tena kidogo dogo kidogo, mwagalazi kidogo dogo kidogo, weka tena kidogo dogo kidogo, masharafu kidogo dogo kidogo, webobetu kidogo dogo kidogo, weka tena chupu chupu chupu. Kamondo hapa niko na mwanangu Bandidu Dole Gumba, iyo Dole Gumba, wasalimie watoto wa Tabata. Weka baba, shtua shtua, unainama huku unaokota kule, unainama huku unaokota, unainama huku unaiokota, unainama huku shtua shtua, unaokota, shtua shtua, unaokota, aga unainama huku unaokota, we dada unainama huku unaokota, we mama unainama huku.
Shikamoo shangazi.
Marahaba mwanangu, habari za kuta?
Jambo.
Kwema.
Salama.
Sema mwanangu.
Ndio.
Nigia maji kidogo mimi, yaani jua kali leo nimechoka kweli. Nimechoka wewe. Lakini leo siwema.
Shangazi.
Sijapata kuona. Umenifurahisha huyo leo. Kumbe ninavyocheza vile nimekuta anachezea kina nani? Dole gumba pale. Ah, kumbe mtaalamu kweli kweli mwanangu. Sasa na mimi hebu urudishe, weka glasi chini unichezee kidogo na mimi nipate kufurahi, maana nimefurahi kweli leo. Mwanangu katika vile. Mama, sijapata kuona. Hebu weka hiyo glasi na mimi unichezee na mimi ukatike nikuone. Weka glasi chini tu unichezee. Maanake sijaamini yale mambo. Weka chini tu hayo maji. Na mimi leo angalau nikuone mwanangu.
Chupa Kamondo hapa. Oho, chupa chupa, nakupa pole ila mwanzo we ulijishaua, nakupa pole ila mwanzo we ulijishaua, ukajishebendua kaniona tena sifai, wakati nalia mwenzangu ulifurahi.
Hebu zima huo muziki kwanza.
Kuacha.
Ila sawa, nimependa, ila si unajua mimi nikitaka nifurahi sana, mimi mtu wa pwani napenda taarabu. Sasa mwanangu, naomba ukabadilishe hizo nguo, uvae dera, uje nichezee mambo ya pwani haya. Sio unachezea chezea kiuni na nguo kama hizo bwana. Eh? Nguo za kiuni nachezea kiuni kiuni. Wewe kaniwekee taarabu hapo, kavae uje niwekee taarabu nichezee mwanangu, sawa?
Sawa shangazi.
Haya mwanangu. Sio na wasiwasi bwana, kabadilishe tu, vaa dera uje nichezee mambo ya pwani. Napenda taarabu kama nini yani.
Wala sina mama, shida zangu nimweleze nani? Sina baba wala sina mama, shida zangu mimi nimweleze nani? Sina baba wala sina mama, shida zangu mimi nimweleze nani? Sina baba wala sina mama, shida zangu nimweleze nani? Sina baba.
Siwema, nimekusikia unalia. Najua kinachokusumbua. Najua unapitia wakati gani. Wala hauna haja ya kunieleza sana. Lakini Siwema, nachokuomba, naomba ujue kuwa haya ni maisha. Na hakuna lenye mwanzo ambalo halina mwisho. Siwema, hauna sababu ya kutoa machozi Siwema.
Kaka Moto, natambua kila dhahabu lazima ipitie maumivu, lakini kwangu naona kama ndo yamezidi.
No, hapana, usiseme hivyo Siwema. Siwema, usiseme hivyo, usiseme hivyo. Hebu niangalie.
Natamani wazazi wangu wangewepo kuliko hizi shida ninazopitia.
Usiongee hivyo, usiongee hivyo, utaniliza na mimi. Usiongee hivyo.
Sina baba, sina mama, sina ndugu mwingine wa kunisaidia. Wewe ndio umekuwa kama mtetezi wangu kila jaribu ninalopitia, lakini sina la kufanya, sina jinsi. Wananifanya nikumbuke uwepo wa samaki akiwa nchi kavu na kukumbuka uwepo wa maji baharini.
Usiongee hivyo, usiongee hivyo, utaniliza na mimi. Usiongee hivyo.
Sina baba, sina mama, sina ndugu mwingine wa kunisaidia. Wewe ndio umekuwa kama mtetezi wangu kila jaribu ninalopitia. Isitoshe nami mtoto wa kike, sina sehemu nyingine ya kwenda.
Nisikilize. Hebu nisikilize. Hebu acha kulia, acha kulia, acha kulia.
Acha nilie kaka Moto, nahisi kama nikilia naweza uchungu ukaisha. Mie nikawa mokota makopo weza ombaomba.
Usiseme hivyo, usiseme hivyo, Siwema, usiseme hivyo, usiseme hivyo. Hebu nisikilize, nisikilize kwanza, nisikilize kwanza. Usiseme hivyo, usiseme hivyo, nisikilize kwanza. Nafikiri mwenyewe unajua maisha yangu. Hamna usichokijua Siwema. Hamna usichokijua Siwema, unajua kabisa hata mimi sina baba wala mama. Leo nakwambia ndo nakupa siri leo. Mimi sina baba na mimi kama wewe, wala sina mama kama wewe. Lakini unajua kuna hata siku moja nalia. Usiongee hivyo, unaniliza, utaniliza Siwema, usiongee hivyo.
Kaka Moto,
Nisikie Siwema.
yaani natamani ni heri na mimi nife niwapate wazazi wangu kuliko haya manyanyaso ninayopitia.
Usiseme hivyo. Hebu nyamaza, nyamaza.
Nimemkosea nini mimi Mungu? Nimemkosea nini mimi?
Siwema, nisikilize kwanza. Hebu jua kitu kimoja kwamba hakuna lenye mwanzo ambalo halinaga mwisho hata siku moja. Mimi nachokiamini ni kwamba Mungu anaona kila jaribu unalolipitia. Na hakuna kitu ambacho hakina makusudi. Mungu hawezi kukupa jaribu ambalo hauwezi kulipita, ambalo hauwezi kulishinda. Mungu anakupitia majaribu ambayo una uwezo nayo sio.
Hapana, hapana kaka Moto, mimi nahisi kwangu kama vile yamezidi. Kuna majaribu, lakini hili kwangu mimi sio jaribu, nahisi kama ni mateso, naumia.
Siwema, Siwema, njoo.
Abe shangazi.
Siwema, mimi nimekuita. Ni hapa moja kwa moja naenda zangu mahakamani. Sasa ninachokuambia nikute baraza unani sebule iko chafu kama hivi, vyombo ulivyoosha tangu asubuhi havijapangwa, meza hujafutafuta, hakuna kilichopakuliwa wala kilichopikwa. Nikija mimi utanitambua. Si unajua ile mimi tarehe yangu ile ya kesi. Kwa hiyo mimi naenda zangu mjini. Nilokuagiza naomba uyafanye. Tafadhali usije ukaniona mimi mbaya.
Lakini shangazi, mimi nilikuwa nakwambia kwamba viatu vyangu vile vimekatika.
Viatu gani tena?
Vile nilikuwa natengeneza.
Tena mtoto tafadhali wewe. Huna akili hata kidogo. Mimi naenda kwenye kesi unaniambia unataka viatu vimekatika. Wewe ni vifanya nini? Hata huko mahakamani kuna fundi viatu. Eh? Au hakimu ni baada ya kumpelekea kesi nimpelekee na viatu akashone.
Basi samahani shangazi.
Mwangalie samahani shangazi. Tena wewe.
Sawa kabisa mama, mimi nimekuelewa na swali lako ni dogo kabisa, niseme kama limekwisha. Vijana wa sasa hivi wanasema kwamba imeisha hii. Kwa uzoefu wa kazi nilifanya mimi, nimefanya kazi nyingi sana na sijawahi kufeli hata kazi hata moja. Na ili mimi rahisi kukusaidia mama, nilikuwa nakuomba nikuombe kitu kwamba unieleze mwanzo mpaka mwisho, usinifiche chochote, ili kwangu mimi rahisi kukusaidia, si ndivyo mama?
Basi nashukuru mheshimiwa mwanasheria, mimi hata mimi kuja kwangu hapa nimeelekezwa na rafiki yangu kwamba bwana, kuna mwanasheria mmoja pale yuko vizuri, ulishamfanyia kazi yake vizuri, na ndio maana akapata ari au akapata moyo wa kunielekeza mimi kuja kwako. Sio kwamba mimi nimekuja moja kwa moja tu hivi hivi kwa kubuni na nini. Kiukweli kabisa ile nyumba nayoishi kule sio yangu. Ile nyumba ni ya rafiki wa mtoto wangu ambaye huyo kijana wangu alisoma pamoja na huyo mwenye nyumba. Lakini bahati mbaya walifariki wale wote wawili, mtu na rafiki yake, mtoto wangu na yule mwenye nyumba, kwa ajali ya gari wakati wanatoka kazini bandarini. Kwa hiyo pamoja na kuishi kwetu miaka yote ile kabla marehemu hawajakufa mpaka wanafariki, sijawahi kuona ndugu yake hata huyu mmoja, wala hata mtoto, hata mtu yoyote, muda wote tulioishi pale. Lakini mwaka jana tu, miezi ya mwisho mwisho hii, alitokea baba mmoja ambaye anasema ni mwanasheria, eti mwanasheria anamfahamu vizuri mwenye nyumba ile, na huyo mwenye nyumba ana familia. Kwa hiyo yeye anataka kufuatilia kesi ili atafute haki za watoto wa marehemu. Sasa baada ya hapo, lakini kinachonisikitisha mimi kuishi kwangu kote pale kwenye ile nyumba sijawahi kumwona ndugu yake yoyote. Ninachoona mimi yule ni tapeli, labda anataka kunidhulumu mimi, lakini kiukweli kabisa ile nyumba sio ya kwetu. Sisi tulikuta imeshajengwa, tulikaribishwa kukaa pale. Kwa kweli mwenye nyumba alikuwa hana familia wala mtu yoyote, ndio maana tulikuwa tunakaa pale na tuliendelea kuishi. Sasa mimi nimekuja mwanasheria, naomba unisaidie chochote hicho ulichosema, mimi nitakitafuta kwa hali na mali.
Mama, mimi niseme kwamba hiyo ni kazi ndogo sana hiyo. Niseme kama imeshaisha tayari. Lakini kikubwa tu mama ni ushirikiano, naomba tu ushirikiano wako.
Kikubwa zaidi pia mama, kuna kiasi cha pesa ambacho nikihitaji ukinipatia mama, mimi nakuahidi kwamba hii kazi mimi nitaimaliza mapema sana.
Basi mimi nitashukuru.
Sawa mama. Imeisha mama, hiyo kazi ndogo sana kwangu.
Sasa mwanangu, nimekuita hapa tuongelee kuhusu mambo yale ya ile kesi. Ile kesi inanisumbua sana. Mi naona niuze ile shamba langu lile la kule Misima ili tumalizane na hiyo kesi, maana mambo ya kurudi kijijini mimi kipindi hiki sijazoea kabisa maisha kijijini. Mimi nishazoea maisha mjini. Au wewe unasemaje babangu?
No? Ni mkubwa. Kwani si wakili si mwanasheria anataka bei gani?
Mwanasheria alikuwa anataka milioni 4 lakini mpaka sasa hivi anataka milioni 3.
Wewe una masiala. Sasa kile kishamba chako cha Misima ile kama upande wa kanga ulipewa. Na hicho kijumba kikubali kishakonda kikaa kiberiti kinashikana hivi. Utapata milioni 4 pale ya kumpa mwanasheria.
Hayo usijali mwanangu, pesa nyingine mimi nitajua nitazipata wapi za kuongezea. Mimi pesa pa kupata ninapo na nishapanga kwamba nitazipata.
Mimi lakini mimi nakuunga mkono kama vipi uuze, kwa sababu mimi mwenyewe mimi siwezi kurudisha reverse. Hakuna mtu ambaye anaenda shamba hata kusalimia tu miezi miwili akarudi hapa mtu anaeleweka. Watu wanaenda mashambani na kukaa bundi. Mimi mtu hapa town sio kesi imeshindikana sio nini. Wewe utarudi mwenyewe shamba. Mimi nitafuta sehemu yoyote hata kwenye kibanda chochote mimi nitatulia. Mimi siwezi kurudi shamba. Wewe kama vipi tafuta dalali. Tafuta dalali mwanangu, ukimpata utajua utajaziaje. Hii kesi itembee tu iishe, yaani isishindikane. Sababu mimi siwezi kurudi nyuma. Nishazoea town hapa kitaa chote watu wanajua dole gumba dole gumba dole gumba dole gumba. Leo mimi kijijini ataniita nani? Bado tunaweza kuita na si Rufungira, si Rufeza, si nini. Kwa hiyo mimi nakushauri kama unataka kufilimba ile jambo baridi. Au wewe unasemaje?
Sawa, hapo tumeelewana. Mimi nadhani haitashindikana.
Basi sawa, mimi nakuunga mkono.
Kamondo, usione kwamba hizi kazi zote hapa kwamba yani mfanyaji mkubwa wa kazi hizi ni wewe. Hapana. Hizi kazi mfanyaji hata mimi naziweza, lakini wewe ni wajibu wako uzifanye hizi kazi na kila kitu. Mimi mwenyewe nazifanya, ndio nafanya kazi ili wewe ule uishi vizuri ufanyeje. Lakini kwamba habari ya kuona kwamba wewe ndio mfanyaji kazi humu ndani, kwamba kama nakuonea mimi sikuonei, hapana. Na kama unajiona umekuwa, pangie chumba utafute mke uoe ili uishi maisha yako. Na pia ni kama unaona mimi nakuonea, uende makaburini kwa wazazi wako kule ukawafukue ili labda watakudekeza. Manake umelegea, hata kuosha chombo huwezi, umelegea utafikiri konokono alotiwa chumvi. Kwa nini unalegea kiasi hicho? Kama unaona kwamba mimi nakuonea, nikupeleke makaburini ukawafufue wazazi wako ili uishi nao, kama wao watakubali kuishi na mtoto aliolegea kama hivyo wewe. Mimi kazi zangu zote nazimudu mwenyewe, nazifanya, ila wewe unafanya kwa sababu ni wakati wako, lazima ufanye kazi. Umenielewa? Kwa hiyo acha kukulegea. Kwa maneno yao umesusa baba. Haya, susa. Susa. Susa, niache nile mwenyewe. Vitu navitafuta mwenyewe, ngoja ni vile. Kwani hata wazazi wako wangekuwepo wangekubali kuwa na mtoto aliolegea kama konokono lotiwa chumvi kweli? Mtoto wa kiume jikaze wewe. Umenikasirikia. Mimi nakwambia ukweli kwamba mimi nafanya kazi zote pia kwa ajili yako wewe, japo kwa ajili yangu. Lakini kama umesusa, haya susa. Susa, mtoto mzuri. Susa na vimudu hivi mwenyewe kwa sababu navitafuta kwa jasho langu. Basi nitavila, wewe endelea kususa. Wewe susa tu. Susa kabisa.
Sasa mwanasheria mwanangu, mzigo ulionituma ndio nimekuletea.
Naam.
Ndio maana nimekuja na mwanangu, yeye atakuwa shahidi. Kwa sababu mwanangu, nimepambana, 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 nimepambana. Nimeuza shamba langu kijijini na kibanda changu. Pesa zilizobakia nimekopa. Naomba kwa hali na mali, mbilinge mbilinge nini nini, naomba mwanangu unisaidie.
Yaani ukiniangusha tu na mimi maisha yangu ndio yameishia.
Mama usijali.
Maana kijijini sitarudi tena na mjini tena nitakuwa nahangaika sina pa kukaa. Ila katika kuhangaika kwangu kote ile milioni 4 imeshindikana, nimepata milioni 3. Naomba unisaidie chonde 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 chonde.
Mama, mimi nikutoe hofu. Kwanza huyu aliyekuelekeza kwangu mimi anajua kazi yangu, nimefanya naye kazi, ndio maana akakuelekeza kwangu, sababu mimi nimenyooka na kazi zangu sijawahi kushinda mama. Kwa hiyo nikutoe hofu na uniamini ili niweze kufanya kazi yako vizuri kabisa bila shida, bila wasiwasi na kwa haraka. Sawa mama? Usijali kabisa.
Mwanangu, nisaidie mwanangu, nakurudia tena mwanasheria. Yaani ukiniangusha mwanangu, mimi tena hapa mjini nitaenda wapi?
Mama usijali kabisa mama.
Kijijini nitakuwa nishamaliza kila kitu, sina kitu.
Ondoa hofu kuhusu hilo.
Basi mimi nitashukuru. Dologongo, mwanangu, mpe nani huo mzigo.
Naam.
Wewe kesho na kesho kutwa ndio utakaye kuwa shahidi.
Huu ndo mzigo mama.
Ndio huo baba yangu.
Sawa mama. Bila shaka mama, hizi zimetimia.
Ndio huo.
Haujapungua hata kidogo.
Hata kidogo.
Basi mama, mimi nikushukuru na mimi nikwambie tu mama, wewe hata unaweza ukaenda nyumbani kwa amani, ukapika wali nazi ukala kwa amani. Ili swala ni kama limeshaisha kabisa mama.
Sawa.
Asante mama.
Basi sisi tunakwenda basi.
Karibu mama. Asante mama.
Haya.
Kijana. Poa. Haya.
Ndio unalala. Eh? Hebu niangalie ndani huko kuna nini. Haiwezekani hata mara moja. Haiwezekani. Haiwezekani. Ufanye kazi kwa muda mfupi huu, hata mimi mtu mzima siwezi kufanya kazi kama hizo kumaliza kwa muda mfupi kama huu.
Mama
Umekuwa unanisukura au una wachawi unaoleta kusaidiana nao kazi?
wewe ulipotoka si
Sio kweli.
unajua Siwema, Kuna kitu mimi kinanitatiza kidogo. Mimi naona kama aina ya maisha tunayoishi mimi na wewe kama yanafanana. Yaani kwa mbali yana uwiano fulani, kitu ambacho kimepelekea mpaka mimi kutamani kujua historia angalau fupi ya maisha yako. Hivi umetokea wapi? Na yaani natamani kujua, hebu nieleze.
Kaka Mondo,
Naam.
yaani kwa kifupi kuhusu historia ya maisha yangu mimi sina. Maana mimi nasikia tu inasemekana kwamba nimeokotwa, niliokotwa, niliokotwa, niliokotwa. Na kuokotwa kwenyewe nasikia binti yetu pale anaponisema na kuniambia kwamba nimeokotwa. Lakini sijajua wazazi wangu wako wapi na niliokotaje.
Isee, kwa kweli pole sana, kupe pole sana Siwema.
Shapua kaka Mondo. Na wewe je, na yule mama ambaye unaishi naye ni nani yako? Maana naona kama vile sio mama wako mzazi.
Kiukweli Siwema hauko mbali sana na ukweli, na ni kweli kabisa kwamba mimi yule mama anayekaa naye sio mamangu, japokuwa watu wengi wanafahamu kwamba ni mama yangu, lakini yule sio mamangu mzazi, ila alikuwa ni rafiki wa mama yangu enzi hizo mama alipokuwa hajafariki. Na mama yangu alipofariki akawa ameniacha kwenye mikono ya mama mdogo huyo hapa ambaye unamuona. Kwa hiyo amenilea mpaka nimefikia umri huu sasa hivi, japokuwa hakuniacha nikiwa mdogo sana mama yangu. Kwa hiyo mwanzo tulikuwa tukikaa Mbande kwa maelezo ya mama mdogo, lakini baada ya mama kufariki tukawa tumehamia hapa, ndio mpaka leo unaona tupo hapa.
Pole sana kaka Mondo. Na baba yako naye ushawahi kusikia kwamba yuko wapi?
Kiukweli Siwema, hakuna ninachokijua kuhusu baba yangu, ila kuna story tu za juu kwa juu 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 tu nazisikia anazisema tu mama yangu mdogo kwamba baba yangu pamoja na mama yangu zamani waligombana, kulikuwa na ugomvi mkubwa ukapelekea mama yangu kuamua kujitenga kwenda mbali kabisa, na alipoondoka aliondoka na mimi nikiwa mgongoni, wala hakutamani tena baba yangu hata siku moja ajue mimi nipo. Umeona Siwema? Kwa hiyo mpaka hapo mimi hakuna nachokijua kuhusu mama yangu, kuhusu baba yangu mimi. Nasikiaga sikiaga tu, lakini hata ukiniletea picha siwezi kumjua kwamba ndo baba yangu.
Yaani bora hata ya wewe kidogo wazazi wako uliishi nao, huyo mmoja wapo. Lakini mimi sijawahi kumtia machoni hata mmoja wao. Kaka Mondo, usilie, ni hali ya kawaida. Mimi mwenyewe ninavyoishi, ona hata hivi viatu hapa ninavyovaa. Yaani hapa viatu vyangu vimekatika, sina hata hela ya kununua kiatu kingine. Bi Mseto nimemwambia, anaishia tu kunisema. Hivi nimemwibia kaka Tolegumba viatu vyake na sijajua kama akinifuma navyo itakuwaje. Mimi naomba niende.
Haya, sawa Siwema, wewe tangulia.
Wani ntumila kumbele, wandumbele. Kwa mayungu kazunu baimba nyukwe. Ah. Ndio babu mzee Ngamba jamani. Ah. Jua hiyo.
Odi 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 odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Samahani, hapa ndo kwa mwenyekiti?
Rasha, umefika ndo hapo.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana ndugu yangu.
Karibu sana.
Naam mwenyekiti. Ndio. Nadhani ujio huu ulikuwa hujautegemea, ni wa ghafla sana. Mimi ni mwanasheria wa kujitegemea, naitwa Erastus Vedasto Karokola. Nimekuja kijiji hiki kufuatilia haki za mtoto wa Zura Shabani aliyefariki baada ya kutoa mimba ya ujauzito wa mtoto. Nilielekezwa mtoto alikuwa anaishi kijiji hiki, kwa hiyo ikanibidi nikutafute kusudi niweze kumpata nimpatie haki zake.
Ah, okay. Namfahamu. Ila lengo lako na dhumuni lako ni wewe kuja hapa.
Kama nilivyokueleza, mimi ni mwanasheria wa kujitegemea. Kwa hiyo niliachiwa hati miliki za mali zao. Kwa hiyo nilikuwa natafuta ushirikiano kusudi niweze kuwapatia mali zao.
Ah, sawa. Ushirikiano kwanza umepata.
Asante.
Na huyo binti Zura Shabani namfahamu. Alitoka mjini akaja hapa kijijini akajifungua mtoto.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye hilo hata usijali.
Asante mwenyekiti.
Usijali, ushirikiano umepata na tupo pamoja.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Nashukuru sana. Nashukuru sana mwenyekiti.
Karibu sana. Sawa, hamna shida.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Sasa mimi nimekuja mwanasheria, umetaka kila kitu ulichotaka mimi nikupe, na nimekupatia vitu vyote. Hizo pesa ulizotaka nimekupa, kila kitu ulichoniambia ukweli nimekushakwambia, kila kitu nimekwambia, ukaniambia mimi utanipa sheria. Sasa pita pita tumekwenda kesi ile, mimi nimeshindwa. Inakuwaje mimi nishinde ile kesi? Kama ni pesa nimekuletea hapa hapa nyumba hii hii, na mwanangu Dole Gumba ndio aliyobeba mzigo wa pesa akakuletea. Sasa leo unaniambia mimi nimeshindwa, nashindwaje? Nashindwa shindwaje? Sasa mimi ninachotaka, nimekuja moto huu unavyouona, mguu huu, nataka pesa zangu, kibandua mguu wangu na pesa zangu mkononi, niondoke zangu. Vinginevyo mimi na wewe tutatafuta na ubaya. Aidha nikuroge, aidha nikakuitia Dole Gumba. Maana Dole Gumba ndio kiboko ya wahuni. Kama unajifanya mwanasheria lakini muhuni, mimi nitakuonyesha.
Mama, mimi labda nikwambie kitu kimoja. Sawa. Hizi kazi kwanza kuna mawili. Kuna kushinda na kushindwa. Sawa mama. Alafu ukiangalia mwanasheria mwenzangu amekuja amejipanga ipasavyo. Amekuja na dokumenti zote, nyaraka zote, alafu ni original. Wewe ulikuwa una hata kopi una. Alafu ukiangalia kingine ulikuwa una ushahidi hata mmoja. Huyo unamtaja si nani, si unamtaja si kidole mguu, si kidole gumba, yuko wapi?
Wewe umeshindwaje kujipanga wakati kile ulichotaka nimekuletea, pesa nimekuletea, ukweli nimekwambia wa nyumba ile, kila kitu nimekwambia. Leo unaniambia mwanasheria mwenzangu kaja na document na nini? Huo sio wizi? Kama sio wizi kitu gani? Ninachokwambia unasema kukuroga hakutanisaidia nini? Mimi nitakuroga au nitakufanyia chochote? Maana mimi mwanangu ndo mtemi wa mtaa huu.
Mama, hizi kazi mama, kuna mawili, kuna kushinda na kushindwa.
Hata nilipokuja kwako nilijua kama ni kazi, sikujua kama sio kazi. Kwani kama ingekuwa sio kazi ningekuja kwako? Nimekuja kwa sababu mimi nimeelekezwa na nimeambiwa wewe ni hodari, utanifanyia ukweli, lakini huu sio ukweli unaonifanyia. Sasa mimi nakwambia ninaondoka, lakini kitakachojiri utajua mwenyewe. Shamba langu mizima nimeliuza, nyumba yangu nimeuza. Umeniambia wewe utanisaidia. Msaada ulionipa ni upi? Wa kunifilisi mimi au msaada gani? Nimeuza nyumba yangu hapa, mali nimedhulumiwa, nyumba nimedhulumiwa, pesa yangu imeondoka. Wewe unataka mimi niishi wapi? Nikaishi kwa babako? Kama unataka nikaishi kwa babako wewe, lakini nitakuonyesha.
Kaka Kadole Gumba jamani. Jamani, Kadole Gumba amefanyaje?
Hawa ndio vijana wanatafuta siku nyingi.
Baba, kwani kafanyaje kakaangu mimi lakini jamani?
Hawa ndio vijana wanaotafuta. Kazi yao ni kuvuta mibangi, hawataki kufanya kazi, wanasumbua hapa mtaani. Tunampeleka polisi.
Mbona hajawahi kuvuta bangi kakaangu lakini?
Tunampeleka polisi.
Mbona hajawahi kuvuta bangi mimi kakaangu jamani?
Nyanyua juu. Utamfanya tunampeleka. Tutabaki mkuu maarufu. Peleka. Tulia wewe.
Mshangazi akija nitamwambia nini mimi? Ndiyo bora aende, lakini shangazi mimi akija nitamwambia nini? Lakini alikuwa ananipiga kama nini, lakini mimi jamani.
Sasa mama, mimi nimekuja na mwanasheria. Huyu ndiye ambaye amepambana usiku na mchana Amepigana kwa ajili ya haki ya Siwema pamoja na kaka yake. Na kwa kudra za Mwenyezi Mungu haki na mali zote zimepatikana. Hapa wanaenda tu kukabidhiwa huko wakati tunaendelea utaratibu wa kumtafuta kaka yake. Si ndio mwanasheria?
Aswa mwenyekiti. Na huyu ndo Siwema.
Huyu ndo Siwema.
Na yule mama niliyokuwa nakwambia, nilikuwa nikigombana naye kwenye kesi, napangana naye usiku na mchana, ndio huyu hapa.
He? Huyu Bi Mseto?
Ndio.
La haula.
Na ndani zaidi kuna kakake huyu ambaye anaitwa Geoffrey Kamondo. Picha yake hii hapa, kaka yako huyu. Nyimbo wawili.
Kamondo?
Huyo ni kaka yako ambaye inabidi ni tumtafute muweze kukabidhiwa mali zenu.
Sasa Siwema, unajifanyaga bonge la genius. Unajifanyaga unajua kila kitu sasa. Mamako. Sasa nataka uniambie. Sawa, wewe ongea tu au niambie.
Yaani una matatizo. Sasa mimi nitajuaje kati namkuta mama na mtoto?
Mimi nilijua tu. Mimi nilijua lazima utachemka. Kwenye nani hizi picha utachemka tu. Sasa sikiliza nikwambie. Unaona mtoto? Huyu mtoto ndo huyu mtoto huyu.
Huyu.
Ndio mimi kama huyo mama sasa ndiye mama yangu mzazi.
Na huyu mama.
Mama yangu aliniambia kwamba huyu, hii ndio picha ambayo ilikuja mimi nikiwa mdogo. Huyu ndio mama yangu mzazi, alafu huyu
Kamondo.
Kwanza kabisa baba yenu alikuwa rafiki yangu sana sana sana, ambaye tulianza wote shule darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Tulivyomaliza tulichaguliwa kwenda sekondari. Tukamaliza sekondari, bahati mbaya baba yenu hakuendelea, mimi nikaenda chuo. Nilivyomaliza chuo mimi nikaenda nje kusomea sheria. Nilikaa takriban miaka 7 sikuonana naye. Nilivyorudi nikakuta baba yenu amebadilika, badilika sana sana, ni mlevi wa pombe, akawa amebadilika hata kiafya. Na kwa kuwa nilikuwa na rafiki yetu mwingine tuliosoma naye alikuwa afanya kazi bandarini, ikabidi nifanye mpango wa kumtafutia kazi bandarini. Nikamtafutia kazi bandarini, bahati nzuri nikafanikiwa, baba yenu akaendelea kufanya kazi bandarini. Lakini pamoja na hayo baba yenu hakuweza kuacha pombe. Bahati nzuri baba yenu alipata pesa, akanunua kiwanja hiki, mwisho akajenga hii nyumba, lakini hakuacha pombe, akaendelea na pombe, ambavyo nilijiuliza sana kwa sababu hakuwa na tabia kama hizo. Nikamwita siku moja, akaniambia, akaniahidi kwamba ataweza kuniambia. Na
Nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu ndugu yangu, lakini maisha yangu yamekuwa ni mtu mmoja mwenye mawazo sana, ni mtu ambaye nimepoteza kabisa furaha. Hii nimefanya kama sehemu ya maisha yangu.
imekuwa kwaje?
Pombe ndugu yangu, mimi siwezi kuiacha, siwezi kuiacha pombe kabisa kabisa kabisa,
Kwa nini?
kwa sababu mimi ni mtu ambaye nahisi kama nimeikosea dunia.
Kwa nini?
Mimi nawe tumesoma wote, unafahamu, unajua kabisa nilikuwa nishafika kipindi cha kuwa na mwanamke, na yule mwanamke niliyekuwa naye alishika ujauzito.
Ndio.
Kwa kipindi hiko nilikuwa na uhaba wa fedha, kwa sababu nyinyi ndugu zangu mlifanikiwa familia zenu kuwa na kipato kikubwa mkaendelea kimasomo. Mimi kwa kuwa sikuwa na uwezo wowote wa kifedha, maisha yangu yakakwama.
Alipokuja kuniletea swala la ujauzito yule mwanamke, kiukweli akili yangu haikuwa sawa kabisa. Niliwaza naweza vipi kumhudumia mtoto, naweza vipi kuishi na mwanamke ndani nikampa mahitaji yake yote, kwa sababu kuna kuumwa, kuna vyakula, kuna sijui kulipia makodi na vitu vingine vingi sana. Kwa hiyo nikawa najiuliza vitu vingi sana kichwani kwangu, naweza vipi kuvirecover hivyo vitu. Lakini badala ya kuniambia kwamba yeye ni mjamzito, nikakaa naye chini na nikamwambia yule mwanamke kwamba ikiwezekana itoe ile mimba, ili mradi tuepuke zile gharama. Basi baada ya hapo nakumbuka alikataa. Alikataa kuitoa ile mimba na akaondoka kabisa mbali na mimi. Nikamtafuta kwa kipindi kirefu sana, nikaja kumuona baada ya miaka 2 mbele, baada ya kusikia kwamba yeye tayari ameshajifungua. Ikanibidi nimfuate mpaka alipo. Nikamwambia kwamba yani tujaribu kufanya maisha japokuwa ni magumu, lakini mimi naamini Mungu anapanga riziki zake. Nikamwambia kwamba nahitaji nimuone mtoto wangu. Nahitaji nimuone mtoto wangu japo hata kwa sura nione sura ya mtoto wangu, lakini alikataa. Alikataa kabisa mimi nisimuone mtoto wangu kipenzi. Baada ya kuniambia hivyo, akanipa tu picha ya mtoto wangu, lakini sikufanikiwa kumuona. Sikuona namna nyingine, nikaamua niondoke. Baada ya kipindi kifupi kupita, nikasikia kwamba alipata mwanaume asiyeeleweka tena yule mwanamke, na akashika ujauzito. Kwa jinsi nilivyohadithiwa na watu, baada ya kushika ujauzito na wewe mwanaume akawa eleweki, sasa akaamua ile mimba akaitoe, akafunga safari akarudi kijijini kwao Mbinga. Alipofika Mbinga akasubutu kunywa madawa mengi ili mradi tu achafue ile mimba itoke, lakini analipanga Mungu jua binadamu kulipangua hawezi. Mimba ikagoma kutoka, hatimaye ikafika miezi 9. Alipofika miezi 9, kweli asubuhi na mapema nasikia uchungu ulimshika baada ya chupa kupasuka, na hospitali ilikuwa mbali kidogo, ilikuwa mbali ni hatua kidogo. Ya, walifanikiwa kufika hospitali japokuwa walichelewa na damu nyingi zilikuwa zimeshamwagika. Na nikapata taarifa kwamba mtoto alizaliwa, lakini mama kwa bahati mbaya tukampoteza. Yaani yule mke wangu mimi, yule yule unayefahamu yule, akapoteza maisha. Kilichoniuma mimi sikuwa na taarifa yoyote, kwa hiyo hata katika msiba wake sikuhudhuria. Basi baada ya hapo nikapata taarifa kwamba mama amefariki, lakini mtoto amezaliwa, alikuwa ni mtoto wa kike. Kinachoniuma zaidi kwamba sijafanikiwa kumzika mke wangu, yani nikaambiwa tu kwamba mke wangu amefariki, lakini sikubahatika kumzika, na mpaka nafariki mimi sina jema lolote ambalo nimeshawahi kumfanyia marehemu mke wangu. Kwa kweli inaniuma sana, mimi naumia sana. Basi yule mtoto baada ya mamake kufariki na baba tena kama hivyo alimkana, ikabidi achukuliwe na mashangazi zake, sijui walikuwa ni watu, sijui ni mwenyekiti vile, nimeshasahau. Wakamchukua kaanza kumlea yule mtoto. Sasa mpaka sasa nakaa nawaza mimi ni kitu gani ambacho ningemfanyia mtu ambaye nampenda afurahi. Nashindwa cha kukifanya, lakini nashukuru wewe ndugu yangu umeenda kusomea sheria na umerudi. Moyo wangu wote niko lazi, yani nimelizia. Tumtafute mwanangu Geoffrey pamoja na huyo binti, niko tayari niwagawanishie mali zangu nusu kwa nusu, japo kwa wema huo mdogo ninaofanya, naamini hata mamao alipopumzika huko nafsi yake italizika, marehemu mke wangu, manake sina jema tena, na mimi umri wangu umesha kwenda sasa. Nahitaji sana msaada wako kaka. Hiyo ndo sababu kubwa inanifanya mimi nisiache pombe.
Basi baada ya pale, kama mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, Baba yenu akiwa anatoka bandarini na yule rafiki yetu walipata ajali mbaya wakiwa wamelewa, wakirudi nyumbani wote wakawa wamepoteza maisha pale pale. Tukapata taarifa, ndio tukawa tumeweza kufanya taratibu zote za kuweza kuhifadhi mwili na kufanya matanga. Hivyo mimi niliamua kutimiza ndoto za rafiki yangu, mpaka hivi leo nimeweza kutimiza hili jambo. Nikapambana kupata hati za nyumba yenu, na hivi sasa mimi na hati zenu ambazo nilimiliki miaka yote. Hizi ni hati zenu. Kamondo, shirikiana na dada yako, mtunze mdogo wako, na mimi nipo nyuma yenu. Asanteni.
Sasa mama, kuna kitu natamani kukwambia. Unaona bwana, ili ukijue. Hapa bwana, utaratibu umebadilika. Utaratibu kwenye hii nyumba umebadilika. Sio tena ule utawala dole gumba. Utawala kwa sasa hivi ni kwangu mimi Mr. Kamondo pamoja na Miss Wema, Siwema. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi nakwambia haya usije ujue na uweze kujiongeza. Yaani vitu vidogo vidogo unajiongeza. Yaani mimi sioni ulazima kuanza mama kuanza kukuagiza, kutumatuma, kusema, sio vizuri. Tutapata sisi dhambi. Umeona bwana, ukizingatia wewe ni mtu mzima. Kwa hiyo kusudi isitokee ugomvi na vitu vingine vingine, wewe jiongeze. Usafi usafi hapa nyumbani, ukiamka fanya usafi, au sio Siwema? Fanya usafi, ukiamka pika chai, pika chakula, usubiri mpaka kusurutishwa. Umeona bwana? Hivyo ndivyo maisha yanavyokuwa mama. Umeona bwana? Au mimi nakosea sio?
Haswa hujakosea kaka Mondo. Alafu kitu kingine, Bimsete, bila kusahau sasa hivi sio utawala wa dole gumba.
Ndio bwana. Sawa sawa.
Na kile kijiko nilichokuwa natumia mimi, sasa hivi utakuwa unatumia wewe.
Bimseto, fresh baridi. Fresh baridi bi mkubwa, poa baridi. Mimi yani bimseto yani umenidisappoint mwanangu bi mkubwa. Unajua? Yaani mimi sijakuelewa bimseto, huo mseto gani wa mahindi na maharage au mseto gani? Yaani mimi nakaa mahabusu, nakaa natulia mahabusu mimi. Nanusa kinyesi, nanusa mikojo ya watu, wewe umetulia huku unachukua kodi unakula. Mnachukua kodi na siwema mnakula mnatulia, afu mimi niko mahabusu. Bi mkubwa una uchungu kweli kama mzazi au umenizaa tu ili mradi umenileta imeishi? Yaani mimi nakaa mahabusu kule mpaka wauni wangu wamekuja kuchanga kijiwe jeuri, wamechanga pesa, wamekuja kunitoa mahabusu, wewe umekaa kule mnakula bata.
Sio mwanangu, kama sina uchungu mwanangu, hebu tulia mwanangu. Mwanangu, mambo yamebadilika sasa hivi. Mimi na uchungu na wewe, umetoka tumboni kwangu, kwani sikuone sione uchungu? Roho inaniuma tangu ulivyoondoka, unaona mimi hata jinsi nilivyo. Ukuniacha na afya hii, lakini mambo yamebadilika. Alokuwa mbele kawa nyuma, wa nyuma naye kawa mbele. Kwa hiyo mimi hapa nilipo natamani kuja kukuona mwanangu, lakini senti tano nyekundu ya kuja mimi mahabusu pia ilikuwa inanishinda.
Bi mkubwa, nilijua wewe utanipanga, nilijua utanipanga personal, nilijua utanipanga. Wewe uchungu wa nyanya, uchungu gani bi mkubwa? Hivi kweli mimi nimekaa nimesota hata basi kuja kuniona kusikilizia bwana huku mahabusu unaendeleaje? Wewe umekaa umetulia, na maana ulikuwa na sekeseke gani ambalo limekufanya hata kuinua mguu kuja mahabusu kunicheki nini? Au wewe umekuja hapa mmepanga sheria nyingine, mmepanga vitu vyenu sasa. Haya, huu chizi naye anafuata nini hapa? Eh? Sikiliza wewe. Oh, tena wewe ndo snitch kinyama wewe. Yaani kiambele toina bukwato. Ekiakabili toina busoburungi na ukiliwenya wawa. Nyinyi hamjapanga apartment hapa. Kichumba chenu hicho. Habari za kutoka mimi afu ukakaa na familia ukajua mimi nimekufa kumbe nipo. Nitakuja kukuzingua. Toka nenda kwako. Oe, oe, toka, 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 toka.
Dole gumba, acha, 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 acha.
Hakuna aende kwake. Nini? Toka, toka. Nini?
Dole gumba, sikiliza mwanangu, sikiliza mwanangu. Wewe umejizaa nimekuzaa. Eh? Si nimekwambia babangu nitakwambia, eh?
Bi mkubwa umezingua, unaanza kuzingua.
Nimekwambia.
Sasa sikiliza bi mkubwa. Naona ushanisaliti.
Saliti bi mkubwa amenisaliti. Mimi hii nyumba hii nang'oa madirisha, milango, natoa sofa, TV, kila kitu naenda kuuza, alafu nyie mbaki kwenye gofu kama hivyo. Baridi.
Wewe umejizaa, nimekuzaa.
Ah, sasa ndo nini sabi mkubwa?
Nakwambia nimekuzaa, umejizaa. Kwa nini unafanya hivyo? Nimekwambia achana naye.
Mama, sikiliza, sikiliza mama. Unajua Dole Gumba huyu mwanao atakuja kusababisha nyie muhame hapa. Alafu tuje kutuona sisi wabaya. Umeona bana, sisi sio kama tuwezi kufanya action kwa sababu yeye anajikuta yeye ndo mwamba ndo nini, sasa atakuja kusababishana matatizo na wewe.
Nitamsema, nitatulia tu.
Mbona umeshindwa kumjibu? Tunaogopa.
Sijashindwa.
Last warning, ongea naye. Ongea naye. Tutalaumiana.
Kaka Mondo yaache.
Sikia nangu. Mimi hapo ndani kulikuwa na kazi na viwamba. Alafu sasa mbona unavyonichukua mimi kuburudisha, mimi sio redio mwanangu. Umeona? Mbona kwa namieyusha au kwa sababu sasa hivi mshakuwa nyendo makofuteni alafu mimi naonekana tu chizi au.
Dole Gumba. Unataka mambo yawe mengi babu. Eh? Mimi sitaki mambo ya kuanza kufukuzana hapa ndani, sitaki mambo ya kuanza kukimbizana kimbizana, sitaki mambo ya kuanza kusimangana, mimi sitaki mambo hayo. Bana nimekuita hapa ndugu yangu kama ni kiustaarabu tu, hata sio kiugomvi. Uje tupe burudani kidogo basi fresh. Eh? Why bwana Dole Gumba? Come on man, tuzetu wewe bwana gentleman ni mtu mzima fresh tu. Tuzetu mwanangu liamshe.
Haya, okay fresh. Yeah. Unga waya kwenye speaker, kisha weka fire kwenye lifa, tafutie kadada senyorita mwenye mguu mdogo atanipoya kama sneaker, nafuu kuliko yule anavyosifika. Twende sawa, mimi ni dawa kwenye mfipa, home so kipawa popo ba wala sinza. Kama kawa ukipagawa na kuliza na wazawa na wapaisha mpaka Ulaya kama visa. Weka makini kando ukose bando za kusafu. We dili na mgambo nkuvunje kabango chafu. Mimi ni star wa billboard na msomi mwana falsafa na sraka Willy Broad. Amuoni bado mnasafa. Naona hiyo mkubwa hiyo. Hiyo fresh hiyo hapo.
Burudani gani? Hiyo ni burudani. Sisi tumekuambia mioyo imepondeka, hatuna furaha. Tunataka nyimbo za kutusuuza. Mioyo yetu ikasuzika kabisa, murwa burudani. Sasa wewe baada ya kutuimbia nyimbo laini, wewe tuimbie nyimbo ngumu. Sasa ngumu saa ngapi? Yaani kiwe namna gani vipi inaingiliana wapi na kusuziana moyo jamani, Dole Gumba. Au nataka tu ugomvi jamani. Nataka tugombane babu. Kama tafuta nyimbo laini laini, tumbuiza fresh burudani kama anaofanyaga kina Nandi pale stejini, kina Ruby, kina Nandi wanaofanyaga, kina Zuchu. Hivyo hivyo babu. Come on man, Dole Gumba niangusha babu, wewe mwamba wangu nakubali. Let's go.
Mwanangu, kama ndo nyimbo kali hiyo hapo nikimbisha.
Sisi sio wahuni, sisi watu wastaarabu na heshima zetu. Let's go.
Ah, okay, poa, sikiliza hii. Mae, najiuliza sana kosa langu ni nini? Kabadilisha mpaka namba, nikipiga simu yake sipati kabisa. Mtoto mzuri, hata magoti ningepiga, kama msamaha ningemwomba, yaishe matatizo. Ah.
Wewe. Yaani mpaka nikawa nafanya hivi. Yaani nahisi kama yani hayaingii. Umejikamua mwenyewe. Kwani umesahau kama mimi ni wa wapi? Babu, mimi ni mtu wa pwani. Nataka taarabu. Christian leo na mimi wapi na wapi? Nataka taarabu babu, pale ndani. Nimeweka kijola na mtandio, kachukue jifunge ndio nicheze taarabu hapa.
Sikiliza madamu, unajua nini? Usifanye vitu vingine kama mtu kumkomoa. Wewe angalia kodi zangu na pigo zangu. Sikia. Alafu mimi hapa na jina unajua mimi kindakindaki. Sasa wanangu kama wauni wenzangu anapita, labda anapita muuni wangu hapa Kisiboi. Anapita Jojo Face. Anapita Ngeda Msela, Swi Supalili, umeona? Umeona? Anapita hapa Super Jonjo, anapita Mbrazili mweusi. Alafu akute mimi nimevaa kijola, mimi na katika mauno, sio naimba taarabu. Hivyo atanichukuliaje? Au unanianika ndo kunizalilisha kisa mshakuwa mamjengo, si ndio?
Hii nyumba ishakushinda tayari? Angoja, hii nyumba imekushinda babu.
Mimi taarabu siwezi bwana. Na huo unyanyasaji bwana.
Sisi tunataka burudani yoyote, burudani tunataka sisi, tunataka utupe wewe. Mambo ya kina Kiss Boy, sijui kina nani, sijui kina Jojo Face, haya yanahusiana nini na burudani yetu baba? Burudani ni burudani, na Kiss Boy ni Kiss Boy na Jojo ni Jojo. Tunataka sisi hapa burudani, Jojo anakulisha. Unakaa kwa Jojo babu? Wewe si unakaa kwenye nyumba yetu sisi? Burudani iheshimiwe. Burudani haiingiliwi na mtu yoyote. Wewe kavae kijora, nenda kachukue mtandio, njoo utupe burudani baba. Njoo utupe burudani. We mambo ya Jojo Face tena.
Na mie siwezi kulala pasipo na kuchezewa leo.
Jojo Face anakulisha. Unakaa kwa Jojo Face. Nenda kae kwa Jojo Face.
Wanangu, maisha ni kwa mtu yoyote anaweza kuyapitia magumu au mazuri. Kwa maisha mliyoyapitia, msione kwamba mlikuwa mnateseka. Haya ni maisha halisia ya mwanadamu anavyoweza kuishi. Kama uliona unateswa, ulikuwa unakanywa. Kama ulikuwa unaona ulikuwa unanyanyaswa, ulikuwa unakanywa. Mtu mzima yeyote huwa hawezi kumtesa mtoto. Kama wewe usingekanywa na huyu mama aliyekulea mpaka sasa, ungekuwa labda jambazi, au ungekuwa unalala nje, au ungekuwa mvuta bangi. Siwema mwanangu, haya maisha usione kama ulikuwa unakaa kwa kuteswa au kwa kunyanyaswa. Mama aliyekulea amekulea mama kwa upendo na kwa amani. Mpaka sasa hivi uko vizuri, umevaa vizuri. Alikuwa akununulia yeye nguo, kama angekuwa akupendi asingekununulia nguo na usingekuwa na afya njema. Kwa hiyo wanangu, sipendi kwa kujua leo mmekabidhiwa hati yenu mkafanya kwamba nyinyi ndio wenye nyumba kunyanyasa walio walea. Ishini kwa kuwaheshimu kama mlivyokuwa mnawaheshimu tangu mwanzo. Msilipize mabaya kwa mtu yoyote, bali heshima ni kitu kilichokuwa cha msingi popote pale unapokwenda, na ndio utapata maisha mema na heri duniani. Mama, na ukabidhi watoto. Watoto kaa nao kama ulivyokuwa ukiishi nao. Usijisikie mpweke, usijisikie wasiwasi.
Wewe ni mama yao halali mlezi, bali nilikuwa naomba mama yake Kamondo aliyekuwa anamlea asilipe kodi katika nyumba hii wala asinyanyasike. Tangia leo nyinyi ni wazazi halali ambao mtawalea hao watoto. Mama, nadhani wewe ni mlezi wa hao watoto, utakuwa na lolote la kuongea juu yao au la kutuasa. Nichukue nafasi hii mbele ya watoto wako, mbele yangu mimi, uweze kutupa neno lolote ambalo unajisikia.
Katika maisha kuna mambo mengi, kuna shida na raha, na hakuna mkamilifu katika hii dunia. Endapo kama kuna mambo nilikuwa nawakosea, lakini mimi ndio mlezi wenu niliowalea, au SIWEMA mimi ndio mlezi wako niliokulea mpaka unafikia umri huu. Kwa hiyo najua kuna mengi tumekoseana, naomba mnisamehe, kwa sababu hii ndio dunia. Dunia ni duara, wala hutategemea kama mimi ningeishi na wewe mpaka leo ukafikia umri huu. Dunia ina mambo mengi, na kufanya vile sikuwa na dhamira mbaya, nilikuwa na dhamira nzuri tu ya kukuweka kwenye uhalisia wa kibinadamu. Mtoto wa mtu anaishi kwa mazingira tofauti tofauti ambayo yaliyokuwa bora. Kwa hiyo naona mpaka leo, naomba unisamehe, tuendelee kuishi maisha ya kawaida yanayotakiwa. Mheshimiwa Wakili, asante sana.
Asante mama, nashukuru. Naomba tusimame kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na wakabidhi kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu. Baba Jehova, Mungu wa majeshi, Baba tupo mbele yako Baba, naikabidhi familia hii mbele yako Baba, manake wasema ombeni mtapewa, bisheni mtafunguliwa. Baba, nakuomba hii familia sasa mateso yawe basi. Baba, wasiende tena kuyumba wala kuyumbishwa. Baba, ukaweze kuwapa furaha na vicheko. Baba, uweze kuwapa afya njema, wape elimu ishuke mbele.